Mulonja mwana wamusasia lya wele
Wapendwa wasikilizaji,
khucha mumangeli kitabu cha Matayo 18 okhwanjia 8 sibola sili afadhali khuche mwikulu nende emoni ndala mala khute bwami bwe mwikulu khulonjele chimoni chosi mala oche mumulilo.
kwa majina naitwa Samwel Ocharo, na asubuhi ya leo ningependa kusema kwamba Mungu ni mkuu. Mungu anapenda watu wake na Mungu anapigania watu wake.
Omwami Yesu akume. Shitabu sha Wafilipi 4 okhwanjila 4 sibola sili osangale mumwami aundi nisangala bise byosi bali khusangala esani yakhabanga mukabula khasangala aryo.
Tukiingia katika Biblia takatifu, tukianzia kitabu cha Zaburi 27 inazungumzia kwamba Mungu anapenda watu wake na Mungu ametoa watu wake mbali.
Wafilipi 4:4 sibola ati yakhaba omundu nga Isaya Barasa ali omukristo mulayi sana, alala nende Engineer Emmanuel Wakhungu lakini necha mundu wacha bakhungu balero mwana bali Kelvin tawe basima omwami.
Hasa saizi tunapoangalia kwamba dunia imejaa na mambo mengi, tazame kwamba kuna magonjwa yamekuja, ni magonjwa ya kutisha mno.
Mwami Yesu akume. Esenga Reverend Mulonja nakamilona awo Kristo akuma khuche bweni bwana mwanja.
Kama sasa hivi tuangalie, tuko na ugonjwa ambao umekuja sasa hivi. Ugonjwa huo unaitwa corona. Ni jina lenyewe hata halijulikani hilo jina lilikuja kivipi, lakini Mungu ni mkuu na Mungu acha abaki kuwa ni Mungu, na Mungu ataendelea kutupigania sisi. Na wapendwa, tuangalie katika Biblia, hasa kitabu cha Zaburi 27 inasema ya kwamba nikisoma neno hili kwa ufasaha kabisa, inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Sakhulu nga Andrew Wamukoya nali esoya
asema Mungu.
achuma mukambani sakhulu munyindamu mwachi yesi abolelanga bandu bali bakofe
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Katika hii dunia, katika haya maisha ambayo tunayoyapitia saizi, tumwogope nani?
mbilo mbilo bachesi bakula mwana mutecho mukangwe na senior pilot esoya yesi omundu wekamani sana bale bamusima
Tukiendelea chini inasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, na nimhofu nani?
indi bilia sakhulu nga Charles Mutsuma alele Felix Manyasi mwana mulukulu
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
babasima sana bushebali mwanja. Ola mu Nairobi sakhwibirira koli university tawe mwana wa Bataka
Wapendwa watazamaji na wasikizaji,
balekele mwangazo bola mulina mwanja
Mungu anatupenda na Mungu ataendelea kutupigania hata kama duniani humu kuna mambo mengi.
alumuchendo mayi mimbi ala nende mayi mwana wa Barosi nimachimbilo nyola Charles Mabeni Mwibale Karujitu yali nende bandu nende kimirembe kimilayi sana atola ali khucha khukanisa ali sky is the limit ni mali mali investment.
Kila siku kuna haya, huyu ametenda hii, huyu amesema hii, huyu amenena hii, lakini yote tunayaachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ametulinda na ametuongoza, na katika kile ambacho tulicho nacho ni kupitia kwa Mwenyezi Mungu.
Nimachimbilo nyola Richard Rebecca kule wakachungu ekhola kimilimo kimilayi sana makambilo mbilo muche muone bisala Julius Sesea
Tukiendelea chini, tukienda mbili, inasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka, asema Mungu.
mwana wa marehemu Mwibale mirembe chonyene. Shetani yatemanga imani yanje alomanga mwana wobumenyo kenyanga baba umbolole.
Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Yatemanga imani yanje papa, yatemanga imani yanje, mwana yatemanga imani yanje baba umbolole.
Mungu asema ya kwamba na anamaanisha ya kwamba yeyote yule ambaye atakayeamua kusimama na Mwenyezi Mungu, hakika Mungu atasimama naye na Mungu atamwonyesha ujasiri wake.
Shetani kutukula sumwanja, shetani kundukunyuma shetani kutukula imani baba umbolole. Yatemanga imani papa kenyanya yatemanga imani yake
Hata kama maadui wako ni wangapi, Mungu atawaibisha. Na naomba kwamba Mungu akaweze kutenda kinyume na vile maadui zako wanavyofikiria. Wacha nikwambie kitu moja, mpendwa mtazamaji. Mimi Samwel Ocharo kuwa YouTube sasa hivi si kwa upendo wangu, ni Mungu mwenyewe ameniwezesha hata nikaona siku hii ya leo.
Shetani yatemanga imani yanje, shetani yatemanga imani yanje, shetani yatemanga imani yanje, baba umbolole.
Ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka wa
Shetani yatemanga imani yanje,
20 na 20, yani wanasema ni mwaka wa 2020, but mwaka huu naamini ni mwaka wangu. Mungu amesimama nami na anaendelea kunipigania, na ni mengi nimeona akinitendea. Tukiendelea, tatu inasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Biblia Takatifu inasema, jeshi litakapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, asema Bwana Mungu. Hata kama shetani ana mamlaka kiasi gani, Mungu ni mkuu na Mungu atatenda. Tukiendelea inasema, hata hapo nitatumaini, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kukutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya.
Sibola siri khusangale umwami auli lisangala bise byosi ali khusangale sata akhabanga mukabula kumakasangala alio bangili chikandikhane lisi sibola ate yakhaba omundu nga
Siku ya mabaya atanistiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Mungu asema hatawacha watu wake. Amua lile neno ambalo wewe wafanya.
Isaya Barasa ali omukristo mulayi sana alala ne Engineer Emmanuel Makungu bali sibanyama mulunga banene mukhana bali Peltini tawe basima umwami.
Imefika wapendwa, sasa hivi Mungu ametuachia Roho wake Mtakatifu akaweze kusimama nasi, na mambo mengi ambayo saizi tunayafanya, Mungu ametuachia Roho wake Mtakatifu ili akaweze kuwa mwongozo wetu.
Umwami Yesu esenga mulonjana kamilona awo Julius Step ma kuche bweni bwana mwacha. Orio.
Ndiposa niseme ya kwamba Roho Mtakatifu ni nini?
William Okonda kelomanga wekesa bayotamo keliyanga ukembalukoma babolele
Roho Mtakatifu naweza sema ni nanga ambayo Mungu ametuachia,
imani yange
ambayo inatuendesha,
sawa
inatuonyesha maono ya tuendapo, tufanyalo na ambalo tunalostahili kufanya, hata kwa mioyo yetu, hata kwa wale wenzetu. Biblia inasema vizuri kabisa, penda mwenzako unavyojipenda wewe mwenyewe, na Mungu atasimama nawe hakika.
Keni wakaro
Asubuhi hii ya leo ningependa kuzungumzia kitabu kidogo, tukisoma kitabu cha Isaya 10, Isaya 10 tusome 27.
Musakhulu nga Andrew Wamukoya nali esoya ali mukamani musakhulu mukhale mukwakwachi esi abolelanga bandu bali bafume bino ndilo omundu wachesi wakula mwana mutesi Kaloli mukaloi
Nayo Mungu anatuzungumzia juu ya kuna wale ambao wamefadhaika mioyo yao, lakini Mungu mwenyewe
nasinga Bible kesoya esi omundu wekamani bana balendi bamusima binibilila musakhulu nga Charles Mutsomwa ali nende Felix Manyasi mwana mulukulu
anajidhihirisha ya kwamba kusema,
obasima sana khuche bweni mwacha.
mwanangu, utakapogonga mlango, utakapobisha, hakika nitakufungulia.
Orio. Ola mulayi wase wibililakho olimba kimilika tawe mwana wa bataka
Hakuna vile mwanao anaweza akaitisha mama mkate, mama akampa nyoka.
kelomanga ari obola mbwena mwacha Alumukeni wa Emmanuel Musimbi ala nende Maimba Babaloti Muwachimiloni oba Charles Mabele mwibale Lukiku kali nende bandu nende kimilembe kimilayi sana abola lekha khuche mukanisa bali strike limit limali investment Muwachimiloni wa Richard bana befwe kekule wakashopu ekhola kimilimo kimilayi sana imakamilomilo muchamuoni sana tela
Hakuna vile mtoto anaweza itisha mama samaki, mama akampa chenye ni tofauti na kile ambacho Mungu amenena. Tukisoma katika kitabu cha Isaya 10 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
mwana wa Mabele mwibale kimilembe.
Ni mafuta yapi hasa Mungu anayoyazungumzia?
Shetani yatemanga imani yanje
Mungu anazungumzia anointing oil. Mafuta haya yalitakazwa Na kwa yeyote ambaye atakayeyatumia mafuta haya, Mungu atasimama naye. Mungu atamuongoza. Mungu ataondoa mizigo ile ambayo amewekewa na maadui wake. Mungu atawaibisha maadui wake wote. Mungu ameamua kusimama nasi. Kama sasa hivi dunia iko na jangwa la magonjwa ambayo yanatuzunguka zunguka hapa na pale. Angalia hata wasayansi wanajaribu, wanashindwa. But Mungu tunaamini, Mungu ni mkuu na Mungu anaenda kutenda mema. Mimi asubuhi ya leo nasimama nikisema kwamba tusiogope, bali tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Yale tuyapitiayo, Mungu yupo nasi, hata kama shetani anainuka. Biblia inasema unapopiga goti lako kumuomba na kumkiri Mwenyezi Mungu, Mungu hubomoa nguvu zote, hubomoa satellite na kukata mitambo yote ya shetani ambayo ameweka mahali kwa kukuangalia wewe. Mungu amesimama nasi, Mungu anatulinda, Mungu anatupigania. Tazama katika Biblia vile Mungu anatupa mafunzo mbalimbali vile tunavyofaa kuishi katika dunia hii ya sasa. Tusamehe wanaotutendea mabaya, tusamehe wanaotunena vibaya, tusaidie wale ambao hawana, tuwaonee huruma mayatima, tuwaonee huruma wajane. Mungu anena, na siku za Mwenyezi Mungu zimo karibu. Mimi niamini kwamba asubuhi ya leo nakapoenda kuomba, Mungu naamini kwamba utatuongoza na utatulinda na utatufunika damu yako ya Yesu Kristo. Nikienda kuomba nikisema asubuhi ya leo, wenzangu, Mungu ako nanyi na Mungu ataendelea kuwapigania. Wacha na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, ni wakati mwingine mwema ambayo twaja kwako. Tunaamini kwamba Mungu, sisi si ati ni wazuri mbele zako, bali mfalme ni kwa uwepo. Mungu, tunaamini kwamba umetulinda na hata usiku wote na hata familia zetu mahali popote zilipo, mfalme, tunakuomba ukaweze kusimama nazo. Tazama mfalme, shetani ndio huyo sasa anainuka. Nchi yako mfalme tunaiweka mikononi mwako. Mungu ukaweze kulinda kila mmoja. Tazama hata jangwa hili ambalo linalotangazwa ati limefika hata nchini Kenya sasa hivi. Mungu, tunaamini kwamba unaenda kutenda miujiza. Tunaamini kwamba Mungu, shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu. Mungu, ulisema ya kwamba tunapopiga magoti tukikuomba na tukikiri, Mungu unatuongoza na unatulinda na unatupenda zaidi katika mbele yako. Mungu, tazama sisi ni watenda dhambi, tumetenda dhambi mfalme machoni pako. Mfalme, kwa wakati huu twaja kwako, tunaomba ukaweze kutusamea tulionena, tuliosema, walionena mbaya juu yetu, tulionena mbaya juu yao, tuliozungumza mfalme, yote ya vinywa vyetu, Mungu, ambayo hayastahili mbele yako mfalme.
Asubuhi ya leo tunaamini kwamba Mungu unaenda kutusamea.
Polimba kichirenga tawe.
Walio wagonjwa mahospitalini, Mungu na wakabidhi mikononi mwako, uweze kuwalinda, ukaweze kuwatakaza na ukaweze kuwapigania katika maisha yao Mungu.
Lekelo mangaro bora mwena mwanja. Mukeno waye Gladwell Musindi. Nende mai mukhana wa Barosi.
Waliopoteza wapendwa wao Mfalme, na hao pia nawaweka mikononi mwako Mfalme, ukaweze kusimama nao.
Mwibale ali nende bandu nende kimilembe kimilayi sana. Abola lekha khuche mukanisa.
Asante Mungu, bariki kazi ya mikono yetu.
Limalima lini lestimenti.
Mungu, nayo ndio maana ndio riziki ambayo umetupa, kaweze kusimama nasi.
Wakashobu ekhola kimilimo kimilayi sana.
Shetani ni mjanja, shetani ni mkora, shetani hutumia njia zote kupata watu wako, bali Mungu naamini kwamba unaenda kutenda miujiza katika maisha yetu.
Maka milombilo muche mubone bisala byatetekhela. Bana bamale mwibale mirembe chosini.
Asante Mungu, ni kwa maana unaenda kusimama nasi. Asante kwa maana unaenda kutupigania. Mungu, sisi ni chombo tu. Mungu, naamini kwamba utasimama nasi. Naomba kwamba ukaweze kukata nira zote za shetani, ukaweze kukata satellite zote za shetani ambazo shetani anatumia kuangalilia watu wako. Mungu, roho hiyo ukaweze kung'oa, ukaweze kung'oa na ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Asante Mfalme, ni asubuhi njema ambao Mfalme nimeamini kwamba Mungu unaenda kutenda miujiza. Mfalme, sina mengi bali najikabidhi mikononi mwako. Ni hayo machache nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Asante wapendwa watazamaji. Mungu anaendelea kutupigania na hakika Mungu ni mkuu. Asanteni sana kwa kuweza kunitazama kwa funzo hilo kidogo, na wote ambao wanaendelea kunisapoti kwa kipindi hiki, na Mungu asimame nanyi. Mungu awafungulie zaidi. Ninapoweka mkono wangu namna hii, Mungu anashusha baraka zake kwa kila mtu. Asante Yesu, asante Mungu, asante Mfalme, ubariki wote. Asante Baba wetu, kaweze kusimama nao. Asanteni, tutaendelea kuonana katika YouTube. Kwa majina ni Ocharo Nyabena Samwel. Ninashiriki na kanisa la Nabii Pentecostal Church ambalo liko pale Kangemi. Niwaambie kwamba kujeni mara pale muone vile Mungu anavyotenda.
Kitabu cha Mathayo 18 8 sibola sili
Kujeni pale muone vile Mungu anavyookoa watu wake. Hata kama shetani amesimama, Mungu amesimama zaidi.
mwikulu ulocherere chimoni chosi mumulilo.
Asanteni sana na Mungu
Kitabu cha Wafilipi 4
awabariki.